Na kwa nini ndoa za mastaa zinakuwa hazidumu? Yaani alafu wanadhalilishana mitandaoni.
Ndio picha mbovu ambazo tunaleteana. Ndio maana kazi zetu sasa hivi, kazi zetu sio katika nini, sio katika nini, hakuna zinazoeleweka kwa sababu wanashindwa kukaa kufikiria kitu gani cha kufanya ili mradi kupeleka tasnia zote za nchini kwetu ziende mbali kwa ajili ya ustaa wao. Wanafanya vitu ambavyo vipo sahihi. Na maana wanaelimisha nini sasa? Ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu wanapata ushauri gani juu ya vitu vinavyoendelea? Na ndio maana nasema hivi, tunapooa tusioe masista du au tusioe kwa uzuri wao tu, tuangalie tabia zao na tuangalie na IQ yao. Mwanamke usiende tu kichwa kichwa, ndugu yangu. Hakuna watu wabaya kama wanawake. Ndugu mtangazaji, hakuna watu wabaya kama wanawake. Yaani bora ukosee sijui kujenga, sijui bora ukosee kufanya hichi, bora ukosee sijui kufanya, lakini usikosee ndugu yangu kwa wanawake. Wanaweza wakakulaza bila ya kula. Wanawake wanaweza kukulaza bila kufanya kazi. Wanawake wanaweza wakakulaza bila kufikiria chochote zaidi ya kumfikiria yeye. Utadhoofika kama una ukimwi, ndugu mtangazaji. Wanawake wabaya.
Kwa hii skendo ya kuambiwa kwamba anamnyima mtoto chakula, hivi ni kwa anavyoonekana Zailisa, ni inaweza ikawa kweli mtu wa hivyo chakula kweli?
Sasa hapa ndugu mtangazaji, na mimi binadamu pia, lakini ndo narudi pale pale. Unajua wagombanao wanavyogombana ama wapendanao wanavyogombana. Unajua wapendanao wanavyogombana wanakuwa wanachanganya raia wanaowasikiliza ama wale watetezi. Ila kutokana na tabia za mtu unazoishi, mtu anakujua kama mama tu na wanaye. Akisikia taarifa mtu fulani, bwana Shabani huku Jefa amefanya hivi, unajua Jefa kasingiziwa. E bwana Abdi Juma amefanya hivi, unajua Abdi Juma kasingiziwa. Huyu bwana kweli sio uongo. Mwanangu Jafari na mwanangu Abdi, mwanangu Abdi ndo mwizi, mwanangu Jafari mtetezi. Kwa hiyo ina maana unavyokaa hivi unalinganisha, unaona. Ina maana katika makosa yanayoendelea, ndugu mtangazaji, hata wewe ukiangalia utajua nani kaonewa. Damu mbichi sio za kuzishindana nazo. Damu mbichi hata ukiwa katika haki utateleza tu ndugu yangu. Sema mimi ninachopenda kuongea, Zayas aachane kabisa na huyu mzee. Aachane naye, amwache afanye maisha yake, ikiwezekana kusameheana asameheane naye tu huyu mzee, aishi naye faza.
Huyu mwanamke wa tatu kama sio wa nne mimi kumuona Haji Manara anaoa, wadumu anaachana naye, anaoa anadumu. Watu wanaunganisha dosi, naweza kusema kwamba Manara ndio anayekuwa mkorofi kwenye hizi ndoa. Tumeona pia kwa Rushaina kuna mwanamke mwingine pia alimuoa hivi na hivi wakaachana, na hapa tena kwa Zailisa. Watu wanasema inaweza ikawa kweli Manara ndio ana mapungufu. Kwa nini anaoa na kuacha? Hii oa acha, oa acha. Hajapata tu mtu sahihi, wanawake wanne watano.
Unajua ipo hivi ndugu mtangazaji, katika maisha ya ndoa ndio maana nikakwambia, yani wewe kosea kufanya kila kitu ndugu yangu, kosea kujenga daraja, kosea kujenga rami, sijui kosea kufanya nini, vyote vitarekebishwa hivyo, lakini sio mke. Mke anavokuwa yupo nawe katika himaya yako, akiona misingi ambayo ulikuwa unaitaka wewe sio, atakufanyia vitimbwi tu. Sasa vile vitimbwi sio yeye tu Manara, hata wewe unakaa na mwanamke ambaye hataki kutii kauli zako, anaenda longi na maamuzi yako katika nyumba, alafu isitoshe ndo mwanamke, wewe utachukua maamuzi gani? Alafu isitoshe hela unayo. Na pale inapotokea kuachana kwa wema, basi wanaachana tu, waachane kwa wema, wasipigane visu, wasipigane nini, hayo madongo iwe mwisho. Ina maana kwamba Manara makosa uwezo kusema nayo kwa sababu anaoa, anaacha, anaoa, anaacha, na hapana. Anaangalia mimi sendani naye, inabidi niache. Hata wewe ndugu mtangazaji, umeoa, umeona mtu afai, unaacha tu. Ukimuua mtoto watu kwa ajili ya wivu, ukimloga mtoto watu kwa ajili ya wivu, gogoro kanyoka, au mtoto watu ukimfanya tukio baya, ukianza kushtakiwa uende kukaa na manyamapala jela, sio manyapala jela huko, utaweza? Kwa hiyo ina maana bora uache kuepusha mizozo. Bwana, mimi na wewe hatuendani. Nisije nikakupiga visu, nisije nikakutegeshea sumu, nisije kufanya hivi, bora uondoke kwenu, au bora mimi tukae mbali tu. Nipige na silaha yako ya maneno, usinipige bunduki. Ehe. Kwa hiyo ina maana hata wewe ndugu umeoa mtu afai, acha. Haimaanishi watu wangapi. Yupo katika haki yake. Kudhini dhambi. Oa tu. Unamwona afai, kama kweli unaoa, unaoa katika misingi yako haitaki. Unamwona katika misingi yako haendani nayo. Acha mwe mwanamke. Ila unaoa mwanamke yupo katika misingi yako, afu wewe ndo unaleta longolongo ukisema uache hiyo dhambi. Kwa hiyo ina maana Manara anaacha kwa sababu anajua misingi sahihi hawapiti, labda hivyo kutesa watoto, mama, labda baba, familia. Unajua mwanaume bwana unahangaika huko nje, ukirudi ndani lazima utulie bwana. Unakuta familia yako, mama yako anaenjoy, Mke wako, mtoto Zai, si unaona alivyokuwa mzuri, anarudi ndani, maana anaangalia toto zuri, anaangalia huku mwanae kaka hivi anajing'ata ng'ata kaka. Wewe vipi baba, mimi sijala. Anarudi kwa mama huku machozi yanamtoka. Wewe utaenjoy ndoa? Unaona mimi nitapata laana sasa hivi, nitapata lazi hapa. Hapa sasa hivi 10,000 15 ndo kwa sivipati. Unaona ngojea. Wewe mwanamke nenda kwenu. Sasa kumbe wewe nenda kwenu, na muda mwingine utakuta mwanamke anatoa hasira tu, maneno yake, maneno ya hasira. Yaani anafikiria mimi nitamlipia vipi huyu mtoto, bora ningemwacha kule kule Kayumba. Mimi nitafanya hivi. Ujue amshukuru sana huyu mzee. Kampandisha ujue. Mwandishi mimi nakuchana. Mzee kampandisha sana uzai. Watu walikuwa wamjui. Yeye mwenye wamemwona kule kati tu one time ilikuwa juu kwa juu, kwenye jua kali kule. Umeona eh? Watu wamekuja kumjua Zai baada ya semaji ujue. Bugatti. Umeona eh? Na kama mwenye Bugatti alivyosema, amekwambia mbona unakuja unavaa vitopu tu sijui nini uko jui kuvaa nguo. Si unajua zile mzee mimi namkubali anamchana uko jui kuvaa.
Mzalamu yule
Hujui kuvaa nguo, wewe unakuja hapa na vitopu vyako, mimi nakuja na kununulia nguo naleta dharau. Sijui hujui kufanya hichi, lakini tulo yetu naenda mimi sidindi. Da, anacheka. Yaani ndio ujue, yani ule mzee Bugatti mvumilivu. Yaani kaambiwa vitu vizito kama vile, alafu anacheka, anajua kwa sababu hawa wanawake. Alafu yule sio mnyonge juu ya wanawake. Wanawake kaanza kumiliki kitambo, hata yule ambaye yenyewe kamuona kama wacheza sasa hivi, kabla yeye hajajijua yeye nani huyu jamaa huyu, tayari anaanza kumiliki wanawake. Kwa hiyo huyu mzee huyu mimi nimejifunza kitu kutoka kwake. Mimi nimejifunza kitu kutoka kwake. Nikiachwa ninacheka tu. Kama yeye mtu kaambiwa hivi na hivi anakwambia eti mimi unaniambia mimi si dini. Alafu anacheka tu. Ni kawaida, ina maana hivi ni wana vitimbi. Vitimbi vyake ukivifuatisha umenuna. Yaani ukisema umvae, mimi ananiambia sifanyi hivi. Tayari na yeye ndo anavyopenda. Ukipaniki anakwambia wewe unasemaje? Mwanamke anakufuata anakwambia unasemaje? Hata utasema ni mpige sasa, anaenda kuchukua milioni 50. Kofi lako moja milioni 50.
unamtajirisha.
Unamtajirisha. Ndio maana wanawake baba, umeoa afai, acha. Usijiumize moyo wako ama usijipe chembe za moyo eti mimi kwa sababu nampenda kumwacha siwezi huyu mzuri. Vizuri vipo vingi mzee, vinazaliwa vingine na uwezi jua mimi mwenyewe nitakuja kumzaa mzuri vile vile. Si unajua ipo hivyo, wazuri wapo. Hata naongea na ndugu zangu wazuri wapo. Yaani wasibabaike, tunakaa na mwanamke mimi nikimwacha nitampata nani mwingine? Huyo ulimpataje? Wewe bwaga tu, jitu halina heshima, jitu linahangaika hangaika, lijui maisha yake. Unaacha tu. Wanaume wenzangu, hivi ni vikao ambavyo wanaume wamekaa na kusema mwanamke ambaye eleweki, ambaye analeta mizozo katika mahusiano, akimtesa mama, akimtesa mtoto, anaachana naye. Maisha ya kweli hamna mwanamume ambaye anaweza kuvumilia. Unitesee mwanangu, unitesee mama yangu. Wewe pepo ya, yani sisi hapa unaona sisi watoto pepo zetu zipo kwa mama zetu. Alafu wanawake pepo zao zipo kwa wanaume zao. Mwanamke akiolewa pepo ipo kwa mwanaume wake ndo anaipata. Ukiona wewe mtoto pepo ipo kwa mama yako, chini ya nyayo. Mama yako anapofly wewe una enjoy. Mama akifly wewe una fly. Sasa mama akikasirika shughuli unayo. Mume akikasirika akakuoa shughuli unayo. Wanawake sasa hivi anaenda kwenye baikoko hata muage mume wake. Akati mtu kwenye msiba kwenda kumzika mzazi wako tu mume wako kama hajatoa ruksa wewe hakuna kwenda. Ndio uone mwanaume kapewa kipeo gani. Acha bana, kama mtu anazingua acha au mwingine. Mda dadangu mzuri, kama unataka nitakuozesha Haji Manara.
Aache.
Aache tu maisha ya kweli bwana, watoto sisi ndo tunawategemea. Yeye mbona kafanya upendo kumpenda mwanae, kampeleka wapi, kampeleka wapi? Yeye kwa nini anashindwa kumpenda mzazi wake? Anatumia mtoto nani wake shilingi 50,000, sio 50 50, anavizarau vya 50 50. Sasa huyo alikaa naye tuone kama atamtumia vya 50 50 huyo ndugu yake. Umeona wema unavyoponza ndugu yangu. Yaani unasema ngoja nimsaidie mtu fulani, unaambia unataka umle. Shughuli hiyo. Wanaume tuwe makini, wanawake wa sasa wazuri lakini wana vitimbi vingi. Kosea kujenga, kosea sijui kufanya nini, lakini usikosee kuoa. Unaweza ukafa mzima mzima Kijerumani shingoni una tai. Uli, unywi, uogi kwa sababu ya mapenzi. Alafu usiombe sasa umpate mtoto mzuri kama alimpata Manara. Wewe kuna watu wanatoa nyimbo hadi wanaimba mara moyo, mara bandama kwa sababu ya mtoto mzuri, kila akikumbuka jinsi alivyo. Na mapenzi yanavyoumiza ni mazoea. Kila nikikumbuka baadhi ya mazingira fulani mimi na yule, unajiona mimi hapa, mimi siri, mimi siogi, nishapoteza duniani. Kumbe wazuri wapo. Wazuri wapo, mbaya.